Kwa wazalishaji wa matofali nchini pamoja na kujadili changamoto zinazokabili sekta hii, hususan uzalishaji wa matofali yanayokidhi viwango. Semina hii nilivyoambiwa ina washiriki mbalimbali, lakini wote mnatoka kwenye sekta ya uzalishaji matofali. Natambua kuwa mna majukumu mengine kwenye kazi zenu za kila siku, lakini kukubali mwaliko wetu ni ishara kuwa mmelipa uzito suala hili la uzalishaji wa matofali unaokidhi viwango. Nimetiwa moyo na nyie ambao mmekuja kushiriki pamoja nasi, ingawa ni kwa uchache, lakini mmeonyesha dhahiri kwamba mna kiu ya kupata hii elimu ya uzalishaji matofali. Kwa hiyo semina hii inawalenga moja kwa moja nyinyi wazalishaji wa matofali hapa nchini, ili tuweze kupata matofali ambayo yanakidhi ubora. Nyinyi mko kwenye industry hii na mnajua uzalishaji wa matofali unavyofanyika, lakini pamoja na hayo bado mmeona ni bora mje mpate elimu ili muweze kuongeza ubora kwenye bidhaa ambazo mnazizalisha. Sasa mniruhusu nitumie fursa hii kuwaeleza kwa ufupi juu ya Shirika la Viwango Tanzania. Pengine ni muhimu mkielewa kazi zetu ambazo tunazifanya za kila siku kwenye shirika la viwango. Shirika la viwango lina kazi nyingi, lakini hizi ambazo tutataja ni baadhi. TBS ni shirika la umma chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ambayo sasa hivi kuna na uwekezaji. Wizara ya Uwekezaji iko chini, imeungana na Wizara ya Viwanda, kwa hiyo sasa hivi inaitwa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Kwa hiyo shirika hili liliundwa chini ya sheria ya Bunge namba 3 ya mwaka 1975. Taratibu za uendeshaji wa TBS zilifanyiwa marekebisho chini ya sheria ya Bunge namba 2 ya mwaka 2009, lengo likiwa ni kuipatia TBS nguvu zaidi ya kudhibiti ubora na bidhaa zinazozalishwa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo majukumu makuu ya shirika kwa uchache, kwanza ni kuweka na kusimamia viwango vyote vya kitaifa, viwango ambavyo vina guide uzalishaji wa bidhaa mbalimbali katika nchi yetu. Alafu pili ni kutoa mafunzo na ushauri viwandani juu ya uzalishaji wa bidhaa bora. Kwa hiyo TBS ndiyo anatoa ushauri na mafunzo kwenye viwanda jinsi ya uzalishaji wa bidhaa bora. Pia namba 3 ni kupima na kuhakiki vipimo vinavyotumika viwandani. TBS tunapima bidhaa kuhakiki ule ubora wake, lakini pia vile vifaa vinavyotumika viwandani vinafanyiwa ugezi na Shirika la Viwango Tanzania. Sidhani kama ugezi, nifafanue kwenye swala la ugezi. Ugezi ni pale ambapo una mzani wako unapima, unaotumia kupima kwa mfano kwenye kiwanda, ili kuhakiki kwamba uzito unaopima uko sawa. TBS ndio inakupa uhakika huo, kwa maana tunahuisha, ndio ugezi. Sawa, tumeelewana. Alafu namba 5 ni kuelimisha umma juu ya masuala yote yanayohusu uwekaji na usimamiaji wa viwango pamoja na udhibiti wa ubora wa bidhaa. Hayo ni majukumu ya TBS, lakini kwa uchache. Yako mengi sana. Hayo ni machache ambayo ni muhimu kuyafahamu. Ili kutimiza majukumu haya muhimu kwa umma wa Tanzania na pia kwenda sanjari na mikakati mingine ya kitaifa, TBS inaendelea kuandaa semina kama hizi kwa wazalishaji wa bidhaa mbalimbali hapa nchini Lengo likiwa ni kujenga uelewa kuhusu umuhimu wa kuzalisha bidhaa zinazokidhi matakwa ya viwango. Tunaomba washiriki mtambue mchango huu kwa kushiriki vyema wakati wote wa semina hii kwa kuwa wasikivu, kuuliza maswali pamoja na kutoa maoni, changamoto kuhusu mada mbalimbali zitakazowasilishwa. Baada ya kusema hayo, naomba nitamke rasmi kwamba semina hii nimeifungua rasmi na niwatakie kila la heri katika haya mafunzo yatakayoendelea. Asanteni sana.